Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Imelda Mtema na leo nimeweza kupata nafasi adhimu na nafasi nzuri sana ya kukutana na mwanadada ambaye kwanza namba moja achuji, lakini alishawahi kubeba taji la urembo la Miss Tanzania mwaka 2005. Akapata pia nafasi ya kushiriki Big Brother. Mwishoni mwishoni huko akatoka. Lakini pia kubwa zaidi ni msanii wa muziki. Kingine pia alishawahi kuwa mtangazaji, kwa hiyo ana vitu lukuki. Na leo tumekuja hapa kwake, tumekuja kuzungumza mambo mawili matatu na vitu vingi vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona ni vyema basi kukutana na mwanadada huyu. Huyu ni Feza Kessy. Feza Kessy amekuwa na mambo fulani hapo katikati, lakini sio tabu, tutaenda kuzungumza naye na tuweze kujua mambo mengi mengi yanayoendelea, yatakayoendelea na vitu vingi. Mambo
Poa my dada.
mzima?
Nimekumiss.
I miss you too.
Furahi kukuona.
Mi pia tujaonana muda mrefu kidogo.
Yes.
Labda sisi tulikutana lini huko njiani tukapungiana mkono, mambo yakaisha.
Yes.
Unaendeleaje lakini?
Mungu ni mwema.
Mimi napenda kukupongeza kwa sababu ya vitu unachokifanya, kwa sababu ya kazi yako Siwezi ni kazi nzuri na nafikiri watu wengi wameipokea mno.
Asante sana. Asante sana.
Na kwenye muziki naona kama si ndo umerudi au ndo umekuja tena kubipu kidogo uondoke.
Si bipugi, unajua shida ni hata nataka kusoma message kutoka kwa rafiki yangu. Ananiambia unajua yani wewe una quality zote za kuwa mega superstar. Tatizo ni nini? Ananiuliza. Nikamwambia tatizo ni investment naweza kusema. Unaweza ukawa very talented na unaimba vizuri na una muonekano na kila kitu, lakini kuna mipango inatakiwa take place. Kuna kama wenzetu Nigeria wanawekeza sana kwenye muziki. Kwa hiyo ni kitu ambayo mimi labda hiyo ndio sehemu ambayo nimepungukiwa. Kwa hiyo sio kwamba na beep, ni kwamba naenda na kusanya visenti vyangu alafu nakuja najitahidi kufanya kazi nzuri. Tangia mwanzo nimejitahidi sana kufanya kazi ambayo ni standard nzuri, na most of the time ni hela ambayo inatoka mfukoni kwangu. So sio kitu kirahisi sana kama watu wanavyodhania. Yeah.
Kwa sasa hivi sasa kama ulivyosema, wanasema muziki ni kujipanga, kujiandaa na kuweza kufanya vitu vizuri, kuweza kufanya muziki mzuri. Kwa sasa hivi sasa imekuwaje? Tunategemea kwamba ni kibao baada ya kibao, yani ngoma baada ya ngoma.
Hopefully kwa sasa hivi bado niko signed kwenye DB Records, ni label ambayo iko kule Lagos, Nigeria. Na wamenisaidia, wananisaidia hapa na pale. Kazi hii kidogo wamenipa baraka, lakini wanataka pia kuiangalia Tanzania itaipokea vipi ili nao waweke nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kama wananitest kidogo kuona okay, huyu dada anafanyaje, anaendeleaje na vitu kama hivyo. Na hii ni kwa sababu nilivyokuwa signed kule walikuwa wanataka niimbe zaidi muziki ya Afropop ya kule. Yeah, ambao na mimi bado nilikuwa nang'ang'ania, nataka Kiswahili, nataka Kiswahili, nataka Kiswahili iende mbali. Kwa sasa hivi ndo tuko kwenye hiyo kuprove. Nataka nijiprove myself kwao na nataka nijiprove myself kwa wabongo kwamba na mimi ninaweza, waweze kunishika mkono wani support. Nisiwe yule msanii ambao tu amekuja na akaondoka hivyo hivyo, because bila support ndo vitu vingine vinaanzaga kufanywaga.
Kwa hiyo lakini pia Feza, unajua kuna kipindi fulani watu walikuwa hawakuoni, na yeye mwenyewe ni kama mtu ambaye tu uliona maisha yangu nikafanye sehemu nyingine. Vipi kwa hivi sasa?
Walikuwa nioni kwa sababu ndio hiyo katika mipango. Sasa unajua ukiwa una support, una mtu wa kushika mkono, inakuchelewesha. Kwa hiyo naweza kusema tu nimechelewa kwa sababu ya kufanya vitu vingi mwenyewe. Ningekuwa labda nimeshika mkono hapa na pale, nadhani ingesaidia. Na namshukuru Mungu na nashukuru supporters nilionao, hata kama sio wengi sana, lakini watu wamenishika mkono kwa miaka mingi kwa hicho kidogo nachokifanya. So I really thank God kwa sababu kuna support ninayoipata, sio kubwa ninavyodhania, but support ipo. Kwa hiyo ni kujaribu kuuse ile influence ambayo mimi ninayo kidogo kumpush muziki iende mbali zaidi. Yeah.
Kama nilivyokupa vyeo, una Miss Tanzania, wewe ni mwanamuziki, lakini pia wewe pia ni mtangazaji kama nakumbuka, lakini pia ulishawahi kuingia kwenye Big Brother.
Miss Tanzania sikushinda, nika run up.
Hiyo hiyo lakini haya, kwenye utangazaji napo vipi? Maana uliingia kweli ukafanya kazi na
Na kwenye utangazaji nilikuwa very excited kwa sababu nilikuwa najua hapa nitapata hela, alafu nitawekeza kwenye muziki, alafu pia nilikuwa nahisi hapo hapo atasupport muziki wangu, lakini haikuenda kama nilivyodhania. Again, hiyo ni mipango ambayo mipango haikuenda kama nilivyodhania. Mara nyingi ukiwa mtangazaji kwanza ndo kabisa support wako inakuwa ngumu ukiwa in-house.
Kwa hiyo ile mziki na utangazaji lazima uchague moja. Haiendi. Yaani mtu yote kama sasa hivi akiniambia ni msanii anaimba alafu aingie kwenye radio, lazima moja itasafa. Ni bora achague moja. Kwa hiyo na mimi ndio ikabidi tena niondoke tena redioni niende nikatafute tena mziki. Yeah.
Mapokeo ya mashabiki zako kwenye Siwezi yakoje? Yana utofauti na mwanzo ambavyo ulifanya na sasa hivi?
Mashabiki wangu kama nilivyosema wamekuwa very loyal. Wanaweza kuwa sio wengi sana lakini they are very loyal, wananielewa na wananisupport kwa ukubwa wetu. Lakini sasa hivi Siwezi imepokelewa tofauti kidogo kwa sababu kuna fans na supporters wapya wamekuja kwa sababu ya vimaneno fulani na yeah. So hao ni wapya ambao sasa hivi I hope watakaa, I hope watanielewa na I hope watanisupport.
Kwenye hii uliofanya Siwezi imeweza kukupa moyo ya kuweza kusema sasa naendelea kwa nguvu zote?
Kiukweli imeniogopesha. Imeniogopesha kwa sababu watu wana concentrate sana kwa sema sijui umbea kwenye gossip badala ya kazi, badala ya ile art kwamba anafanya nini, tumpush, tumsupport. Muda mwingi imekuwa yuko na nani, anafanya nini, amerudi, ni kiki, ni nini. Hizo ndio watu wana concentrate zaidi. Kwa hiyo tuko pale pale, yani mapambano yanaendelea vile vile naweza sema. Yeah.
Kingine sasa Feza, mimi ninavyokuona kimekuona muda mrefu. Kila napokuona huko vile vile. Na ukiangalia ni sema msichana mrembo ambaye huko kwenye game kwa muda mrefu. Watu wanakufahamu kwenye muda mrefu, sio kwamba labda ni mtu mpya, lakini huko vile vile. Nini siri yako?
Stay away from boys, young girls. Kama kuna kitu naweza nikapenda kwa advice wasichana, wadada, ni kufanya vitu kwa wakati. Mimi nilifanya kidogo vice versa. Lakini wakiweza kusoma, kumaliza, kuconcentrate na maisha yao, kujipenda, and then hawa watu wanaitwa wanaume watakuja tu. Nadhani ni kitu kizuri. Na nadhani kweli ni mshukuru. Number 1 ni Mungu, number 2 ni kwamba sina mambo mengi, alafu pia sijakuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Nadhani mahusiano yanakuwa yanani stress sana. Hata saizi hapo unavyoniona nina stress.
Kuna mtu mmoja hivi anakustress.
Ya muda mchache kuna kakiumbe mmoja hivi anani stress. Na hii ni ndani ya kama hata mwezi hajafika. Nimetokea tu kumuelewa, lakini nahisi hajanielewa. Kwa anani stress.
Umemuelewa?
Hajanielewa.
Unafikiri unakosea wapi?
Mara nyingi nadhani anahisi labda huyu ni msanii, hajatulia, anajua watu wengi, anaishi sehemu nyingi, ana exposure. Saa nyingine inakuwaga inatishia watu. Nimeji-explain sana kwake. I wish angenielewa, but ndio hivyo, you can't force it. Ikijipa imejipa, isipojipa we move. Lakini nadhani masuala ya mahusiano usipokuwa na mtu sahihi inachosha. Yeah, inakuchosha, inaweza ikakuzeesha hata. Lakini ukiwa na the right person, obviously utakuwa sawa.
Mimi nakwambia Mungu akuelewe na ili sasa.
Kwa huyu jamaa niombee tu ndugu yangu, nimemuelewa.
Lakini Feza, wewe ukisema bwana kuna kajamaa unajua utakuwachanganya watu akili. Maana kuna majamaa fulani wamepita hapo nyuma, sasa watasema ndio yule.
Amna watu tu wenyewe watakagi sio kujiongeza, watu tu wenyewe wanaamuaga wanachokiamua alafu wanaenda nacho. Kwa sababu katika hao majamaa wawili hamna hata mmoja alisema yuko na mimi. Hakuna. Sasa mimi sijui kwa nini wameamua kwamba tuko pamoja. Na mimi pia sijasema. Na huwezi jua, labda jamaa labda ni mmoja wapo, hawezi jua. Ninachojua my private life itaendelea kwa private. Hata kama natoka na celebrity. Sio kwamba nitamficha au yeye atanificha, lakini mahusiano yetu ningependa yawe private. Kwa hiyo unaweza ukaniona nimepiga picha na mtu, unaweza kusema ndio huyo Njemba. Hutojua. Lakini sio kama mahusiano ya kujificha, lakini ile ya kupublicize kila kitu, hapana, sitafanya.
Feza, katika vitu vyako vingi ambavyo hata mimi nishawahi kuongea na wewe, kama ulivyosema awali kwamba sio mtu sana wa mahusiano, na hata mlivyofanya hii video ya we na Harmonize, yani ni mwanamke ambaye umeonekana yani umeingia mtu mpaka akaanza kutengeneza kwamba hawa wanatoka. Lakini pia haukuhofu kwamba naenda kufanya video na Harmonize, lakini Harmonize katikati hapo amepita kwenye yeye na mpenzi wake ambaye ni Kajala, wameachana. Je, mimi naenda kuingia pale na inakuwaje? Ukupata hofu kidogo?
Sikupata hofu kwa sababu niliongea naye, nilimuuliza na majibu aliyonipa made sense. Na pia mwanzoni yeye kunitafuta mimi ilikuwa ni kazi, kufanya kazi ambayo ni kuwa video vixen. Na pia kuna kazi nyingine tumefanya ya muziki, lakini hiyo ndio ilikuwa the first kwamba Feza nataka ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata kama nakumbuka nilimuuliza manager yuko wapi because I believed kwamba dada alikuwa bado ni manager yake, akaniambia no. Kwa hiyo mimi personally kwamba ni kazi, I think hata mtu wake, partner wake au girlfriend wake anaelewa kwamba hii ni kazi. So kama sio kazi ndio ingekuwa ingeleta hofu kwamba hey, sasa itakuwaje? Yeah, but no, I couldn't. Kitu ilionisumbua ni kwamba mimi sijai kutaka kujihusisha na sio tu video vixen, lakini kujihusisha na watu fulani kutokana na kwamba wanazungumziwa sana. Hiyo ilinipa hofu na nimeiona hiyo hofu kwa sababu nimekuja nimetukanwa for no reason na vitu kama hivyo. Hiyo tu ndio ilikuwa hofu yangu. Na nilizungumza na my mom, my bestie na my kids, my nephews, kila mtu alinipa baraka akaniambia no, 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 nenda kafanye, ni kazi, do it. Yeah.
Kwenye ile video kuna sehemu nyingi sana ambazo yani ukiona na zinatetemesha, zinasisimua. Mtu anasema inawezekanaje? Mbona hapa Feza Kessy alikuwa anaonekana kabisa hivi na hivi? Aliwezaje? Bwana, kuna kitu kinaendelea.
Inamaanisha tu waanze kunipigia simu, nianze kuigiza, alafu tuone kweli kama ni kweli au sio kweli. Wanipe mtu mwingine, wanipe kazi. Kwa sababu pia acting ni kitu ambacho nafanya sasa hivi. Hata nilivyokuwa nimeenda Nigeria ni kitu ambacho nilikuwa nimeanza kutrain. Yeah. Kwa hiyo number one, naweza sema he made my work easy. Yani alifanya kazi yangu ikawa pia rahisi na comfortable. Nadhani labda ndo maana ilikuwa fun. Alafu pia mimi ni mtu fun sana. Ukishanipa na hizo script za love love napendaga. It's easy for me. Ni rahisi. Hata nilikuwa namwambia tufanye hivi, tufanye hivi, kuna ideas nilikuwa namwambia tufanye hivi, tuonekane hivi, na alikuwa anasikiliza, anapokea vizuri. So ilikuwa fun.
Lakini tuseme ukweli Feza, kwenye hili, unajua kuna mtu ambaye anaigiza sawa, anakuwa sasa anaigiza, lakini kuna wakati labda amemkumbatia mtu, kuna hisia zinakuja, tuseme ni kuigiza, lakini wewe ulipata hisia gani?
Fresh tu. Mimi si mwanamke na ni mwanamume.
Ulisikia?
Na ilikuwa kazi tu. Ilikuwa kazi tu. Pale kwenye kazi ni kazi. Mambo baadaye sasa ndo hamtajua.
Hatutajua nini kiliendelea.
No, lakini ilikuwa ni kazi. Yaani watu wa relax, ni kazi. Honestly ni kazi.
Okay, kwenye hiyo kazi imepita, lakini hapa katikati tena ukatuchanganya na Rayvanny. Na Rayvanny kama tunavyojua na Harmonize ni kama chui na paka. Huko naona hawako vizuri, watajua wenyewe nini wanagombania, lakini hivyo ukaonekana hapo kidogo ukawaingiza tena watu, vipi? Mbona hatuelewi nini kimetokea?
Nadhani pia watu waache unafiki. Kwa sababu wao kama wana beef inanihusu mimi vipi? Inamaanisha kama wana beef kwa hiyo tusifanye kazi au inaonyesha maisha yasiendelee, inamaanisha nini? Mimi sijui. Na mbona kuna watu ambao wanafanya kazi na Vanny na hao watu wanafanya kazi na Harmonize na tunaona. Mbona wao wasiwahusishe? Na kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sijaelewa, unajua. Kuna wadada mimi nimeona wameimba, mtu ameimba na Rayvanny, ameimba na Harmonize na maisha yanaendelea na kazi inaendelea. Kwa nini ya kwangu imekuwa ni issue sijaelewa. Number one. Beef yao mimi hainihusu. Kama wana beef I don't know. Kwa sababu hakuna mtu labda nikae na Vanny amuongelee huyu au nikae na aongelee, no, haijai kutokea. So I didn't know. Nimekuja kugundua kuhusu beef kwenye interviews. Ndio nimeambiwa watu wana beef. Nikasema basi labda hata mimi naweza nikawa join together basi. Hey, nika kama Kofi Annan, you know what I mean?
Maliza tofauti.
Yeah, because mimi sioni issue. Ni kazi, kazi iendelee. Wabongo tunapendaga sana kukuza vitu sometimes, alafu haiwajengi wasanii. Kiukweli kuna vitu vingine tu tunaweza tukakausha tukasema because wasanii wengi wanakuaga wana competition ya kazi, sio personal. Kwa hiyo kwa sijui kama ni personal au ni ya kazi, na kama ni ya kazi ni ya kawaida. Competition ya kutaka kuwa better than the other, mbona ni kawaida? Yeah.
Haya, inabidi tukubali ni kawaida.
Ni kawaida bana, tusikuze mambo, maana tukikuza mambo tunakuwa tunapungukiwa pia na vitu vingine. What if maana ukiwajenga wakiona hamna issue, they can do one song inakuwa kubwa, maisha yanaendelea, we make money, we are happy, entertainment. Sasa sioni why Inakuzwa sana na wananchi. Sijui ni kwa nini honestly. Yeah. Na sasa hata kama wao wana shida, sasa mimi tena naingizwa huko ndani kufanya nini tena? Hata sielewi. How, mimi ndo kwanza najaribu kujitafuta kwenye industry to make it. Nitaanzaje kuwa na beef na watu sasa hivi? Siwezi.
Na Feza, labda wewe na Kajala mlishai kuonana hivi karibuni au mkasalimiana au kuna utofauti wowote?
Siku ya show ya Mario tulionana salon kwenye makeup. Nilimsalimia, very nice girl. Akanisalimia, hi, she's very beautiful. Yeah, kwa tukasalimiana kwa sababu simjui, we're not friends. As in, mimi namjua kwa kumuona kwenye TV na kwenye imu. And she's a beautiful girl. Kwa tulisalimiana na kila mtu akaendelea na mambo yake. Hakuna issues kwa sababu sisi hatujuani before. Yeah, sisi hatuna urafiki au ukaribu. Yeah.
Unajua kuna chanzo nikiona, sikumbuki ni wapi, lakini kwenye mitandao, yani kama inasemekana ule wimbo uliokuwa umefanya kama video ni kama wimbo ambao Harmonize na Kajala wasingekuwa kwenye mtafaruku, ina maana wangeimba wote. Sijui kama unaijua hiyo.
Nilisikia pia. Hizi interviews zinanifundisha mambo mengi ambayo nilikuwa sijui. Nilisikia kwamba ni sijui either walitaka kufanya video pamoja au kitu kama hiyo. Sijui kwa sababu hata Harmonize hakuniambia. I really sijui. Yeah.
Okay. Na kingine tukitoka huko, Feza, ulishawahi kusema kwamba kwanza ulikuwa upendi kusuka, ulikuwa upendi kuweka mavitu vitu, lakini kaona mambo yamebadilika. Kaona unavaa ma weaving. Nikaona pia na kaumbo kamekuwa kazuri. Sijui, yani kakaleta utofauti kwenye hili vipi?
Kuna jinsi nilikuwa nimejiweka kutokana na kwamba ningependa watu wajue Feza ni mtu ambaye hakurupushwi na mazingira. Just because mimi ni msanii na wasanii wenzangu wanafanya ABCD, haimaanishi na mimi nitafanya hivyo just kuwafurahisha watu au kuonyesha na mimi naweza. Napenda kuishi sana kwenye uwezo wangu, kwenye uhalisia wangu. Before nilikuwa na watu walikuwa wananiita tomboy, na mimi hata mimi ni tomboy kwa sababu nilikuwa navaa ma jeans, ma t-shirt, maraba. Because kila siku niko kwenye bajaji, niko kwenye boda. Sasa nitavaaje gauni? Haya, umeweka weaving limeenda na upepo. Haya, umejibokoa, umeweka ma makeup zimeyeyuka. So kwangu mimi ile ilikuwa haileti maana kwa sababu sikuwa na uwezo wa ku maintain. Kuna watu wanajiforce, wanakopa mawigi, manywele ku maintain, alafu wanajikuta kwenye debt ambazo hazina hata maana. Mtu unadaiwa mpaka unaogopa hata kutoka kwako. Hiyo sio njia yangu. Sasa hivi ni kwamba waone tu ukuaji kidogo. Tangia nimekuwa ndio kidogo nikabadilika. Nikaanza kuvaa kama mwanamke because nilikuwa navaa kama chalia ara. So now kidogo nina uwezo wa kuvaa kama mwanamke, naweza nikasema naweza nika afford hichi hichi hichi, which is a good thing. Kwa mimi nadhani watu wanataka kwanza wanipongeze jamani, kwa sababu at least sasa hivi naonekana ni mtu. Kwenye swala la umbo, watu hata hawajui umbo langu lilikuwa vipi kutokana na nilivyokuwa navaaga, labda tuseme. Alafu pia kama nilivyosema, nimekuwa kwenye industry muda mrefu. Nimeingia kwenye industry nikiwa mtoto. Mwili unabadilika. Mwili unabadilika ukishajifungua, mwili unabadilika ukishakuwa, you don't understand, kuna umri unafika unabadilika. Lakini ndugu zangu hawataki kuamini. Alafu pia mimi ni mtu wa mazoezi sana. Kwa hiyo naelewa kwamba watu wanashangaa, wanasema huyu ameenda wapi, ameenda wapi. Kwangu mimi naichukulia kama very positive kwamba nina body mpaka watu wanaamini nimefanya surgery, basi body langu ni lizuri. So hivyo tu. Yeah, lakini it's not a big deal. Kuna masuala mengi, kuna watu hawana chakula, kuna watoto yatima. Hayo ndio masuala tu tuzungumzie. Sasa body ya mtu inasaidia mtu nini? Haijengi. Haijengi. Mradi amependeza, angalia, muangalie, enjoy. Enjoy the beauty.
Feza, vipi kuhusu mtoto? Mtoto wako naamini
Yeah, unamkumbuka mkuu mkubwa. Mkuu mkubwa yuko year 10. Namshukuru Mungu tumelea na tunaendelea kulea na tunapambana, and such an amazing boy. Ananisupport sana. Yeah, ananisupport sana. Hata jana nilikuwa na interview usiku, nikamwambia kwenye simu, itabidi nikuache uende nyumbani. Naambia God bless you, Mungu akutangulie. So I'm so happy. I'm so happy. Nilimpata mzee wangu nilikuwa mdogo sana, nilikuwa shule. Niliteseka naye sana. For me to be now, oh, nikiongelea nitalia. Beautiful. I'm so happy.
na huna mpango wa kuongeza.
Chief, manjemba wenyewe si ndo hao unawaambia unawapenda alafu wanakimbia. Hawajielewi, hawajui wanataka nini. Because personally mimi nadhani mtu yote atakayokuwa na mimi kwanza ni mtu ambaye ata enjoy sana. Because ninaamini nimejitosheleza kwenye area zote. Lakini ndio hivyo sasa, sometimes pia relationship inakuwaga pia ina bahati, watu hawajui. Sio kwa sababu wewe ni mzuri sana au kwa sababu unajua kupika sana au sijui una hela sana, no. Nadhani kuwa kwenye mahusiano inaishushwaga na inakuwa ordained na Mungu. Sio kitu ambao kila mtu ata experience. Lakini in this life I hope nitaweza ku experience true love. I hope kabla sijaondoka, ningependa.
Sasa Feza, sijui utanisamehe kama nitakuwa ninakurudisha nyuma kwenye kitu cha maumivu, lakini naona tumeongelea kuhusu mtoto ukapata emotion fulani, sijui ni kwa nini nikaona machozi kabisa yanalenga lenga, sijaelewa ni kwa nini.
Unataka nilie kwenye hii screen yako. Nilikuwa hata nimeshaacha kulia, unanirudisha tena.
Nataka nijue yani kwa nini naona kabisa umepata hisia na machozi yani, na kwa sababu mimi ni mzazi naelewa pia.
Umenitafuta, umenipata. Sio swala rahisi kuwa sipendagi sana siku hizi kusema kwamba mimi ni single parent kwa sababu ninasaidiwa na mama na dada na familia wanaonizunguka wananisaidia. Lakini the end of the day mimi ndo kila kitu chake. You understand? Financially, spiritually, emotionally, mimi lazima ndio kila kitu. At the same time mimi bado ni kijana na chase ndoto zangu. Na kutafuta ile balance sio rahisi kabisa. Unajua watu wanakuambia mbona uongeze, unaongezaje? Sio rahisi kama watu wanavyodhania. Alafu mimi sijabahatika kupata support labda from my partner. Kwa everything nafanya mwenyewe. Ningependa, sijui tumetofautiana, lakini naona kuna watu wanakurupuka siku hizi kujifungua bila kuwa kwenye relationship. Kwangu mimi mtoto anahitaji wazazi wawili. Inafika sehemu unahisi umefanya something right pale anapomhitaji babake na hayupo, you will feel it. So personally ndio hivyo. Sometimes kama mimi ime happen, nilikuwa shule siku plan, nilidhani tutaishi tutaendelea, haikutokea. Lakini I wish kwamba mtoto wangu angekuwa na ile love ya both parents. Kwa sasa hivi inabidi mimi ndo niwe kila kitu. Kwa hiyo lazima machozi yanakuwa yanatoka ukiwaza, oh, tumetoka mbali, nimepanda naye pikipiki, nimefanya hivi, kuna siku nilikuwa sina school fees. Sasa hivi mtoto anapokuwa anakuombea. Yeah.
Haya Feza, tunaelekea mwishoni, lakini pale nimeona kuna ua zuri, ile ni la Valentine. Hata kunyauka lijanyauka.
Hiyo ni fresh
Hiyo ni fresh kabisa, haijanyauka.
roses. Jamani, naombeni tissue.
Mletee tissue kwanza.
Naomba tissue jamani, naomba tissue.
Mletee kuja kuletee tissue. Mambo ya maana ni ndio maana nikasema kwamba naona ile fresh. Yaani bado halina hata dalili ya kudondoka wala kupata ule weusi weusi, ni fresh.
Letea mambo mazuri. Huyu ndo ule ananisumbua.
Na maua kaleta.
Sasa tumueleweje? Me, I don't understand. Ameleta maua na zawadi akanipa. Yeah, so yeah. Tutaona. Wewe umeniambia unaniombea. Niombe ndugu yangu, niweke kwenye maombi.
Anakusumbua mpaka wanahitaji
Ananisumbua kwa sababu sasa sielewi. Ameleta maua Valentine's. Yeah. Kwa hiyo nahisi ananielewa. Lakini sasa si ananielewa kidogo. Yaani sielewi. Vitu ni complicated.
vipi kwenye, au unasema kwamba uelewele au kwenye kupika au uko vizuri jikoni?
Ni vitu vichache napika. Chai, wali, spaghetti.
Spaghetti.
Ugali sijui kupika ugali.
Hata kujaribu.
Ngoja, ugali naweza kapika labda ya watu wawili nadhani. Ni kwenye ile movement. Lakini nadhani ya watu wawili naweza nikapika. Yeah. Lakini wageni gani hao?
Hata wageni watano ugali.
Mimi maisha yangu ni mimi na mtoto wangu.
Ipo siku.
Hizo mambo sinaga hizo. Alafu mimi nimelelewa in a way, my dad, babangu alikuwa anapikaga sana. Alikuwa anapika nyumbani, alikuwa anamspoil sana mama. Kwa hiyo tulivyolelewa ilikuwa ni kila mtu apike. Ilikuwa sio tu msichana au mvulana. Kila mtu kwetu tulikuwa 2 boys 2 girls, watu wanapika. Lakini sasa wanaume wetu ndo wanapika vizuri kuliko sisi. I don't know why. Sisi nadhani walitufanya tuka relax. Lakini najua kupika. Sema ugali.
Shida ugali.
Hii kujua yenyewe kupika ni hapa hizi siku miaka miwili hapa nilivyokuwa Nigeria, kwa sababu chakula chao mimi sikipendi sana. Kwa hiyo ilikuwa na nilikuwa kule na mtoto wangu. Kwa hiyo ilikuwa na yeye pia hakukielewa kwa sababu wanaweka pilipili sana, wanapika tofauti. Kwa hiyo kidogo ndo nikaanza kupika kumkumbusha chakula cha nyumbani. Yeah. Lakini sidhani kama hiyo ndio, naona watu wanasemaga hiyo ndio inampata mwanamume. I don't think so. I don't think so.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, Feza, ni nini ambacho unaambia sasa mashabiki wako? Mzigo ndio umeshauachia na bado unaendelea kama tulivyoongea. Unawaelezea nini?
Yani mimi ni Mtanzania kama nyinyi. Support yenu ni muhimu sana, zaidi ya mnavyojua. Yani without your support wengine sisi kama wasanii tutakuwa omba omba. So I hope haitafikia huko. I hope kiukweli Tanzania itanishika mkono na wataelewa talent yangu. I really really hope. Yeah. Ni support sana sana tu ndo nitahitaji, because mimi sasa hivi I'm trying kwa uwezo wangu mimi my best kuwapa vitu vizuri. Yeah.
Okay, Feza, mimi naomba nikushukuru, nishukuru muda wako, kushukuru kwa kuja kunikaribisha nyumbani. Maana ukaniambia Daimeda, hatutaki kufanya mtaani, karibu nyumbani, upajue na nyumbani. Mimi nakushukuru sana, nashukuru kwa kuniheshimu na kila kitu. Nashukuru kunipa nafasi kwenye exclusive za Imelda Mtema, nakushukuru na tuendelee kuwa pamoja. Asante. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online na mtazamaji ambaye kweli unapenda kuangalia exclusive za Imelda Mtema, mimi nafikiri mmeenjoy na interview ya mimi na Feza Kessy. Ni vitu vingi amevijibu, vitu vingi amevizungumza, vitu vingi ameviweka wazi bila kona kona, bila kificho. Nafikiri nitakuwa amejibu maswali yenu, vitu vyenu mlivyokuwa mnamuuliza au mnajiuliza kwenye vichwa vyenu kuhusiana na yeye. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, lakini pia namshukuru sana Feza Kessy kwa kuweza kunipa muda wake na kila kitu tukazungumze na wewe uweze kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambao ulikuwa unajiuliza kuhusu yeye. Naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Fikiria.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.